Sio nilihitimishe, nitaendelea nalo.
Eh.
Namshauri sana waziri wangu Adolf Mkenda.
Ndio.
Namshauri na naendelea kuishauri serikali. Mtazamo wangu kuhusu jana nilianza.
Ulianza kwa.
Leo namaliza.
Nitaendelea.
Karibu.
Naendelea kwa kusema kwanza niendelee kuwaombea heri wanafunzi wote wa darasa la 7 wanaoendelea na mitihani yao leo, na Mungu awasaidie sana.
Ndio.
Kabisa.
Akiwemo mjukuu wangu.
Akiwepo mjukuu wa ndugu yangu hapa Evan Istanbul Master.
Asante sana.
Hongera sana. Lakini kuna mjomba wetu mwingine.
Kwa hiyo yupo eh? Sawa.
Asante sana.
Patamu hapo.
Mimi mwenyekiti, ombi langu kwa serikali ni kwamba jana nilianza kuzungumzia habari ya kufanya mtihani kwa siku mbili baada ya kusoma kwa miaka 7.
Wazito.
Na nikawaambia jambo hili mimi sikubaliani nalo kabisa.
Tafuta max 100.
Kwa sababu unaweza ukakaa miaka 7 unakuja kuingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa umevurugwa na yakatokea yanayoweza kukutokea. Nikawashauri wanapaswa kuangalia utaratibu mpya wa wanafunzi wa darasa la 7 kufanya mitihani.
Na sio tu darasa la 7, hata kidato cha 4, kwa sababu wao wanasoma miaka 4.
Leo mwenyekiti, nimekuja sasa na jambo jingine gumu tena na lenyewe la darasa la 7 hilo.
Karibu.
Ukiangalia watakapokuja kututangazia, chukua mwaka jana ufaulu 98. Darasa la 7 wameenda sekondari asilimia.
98%.
Sasa tunahangaika na asilimia 2 kupoteza mabilioni ya fedha.
Ndio.
Nazungumza kwa sababu tumekuwa na utaratibu, tumejiwekea kanuni kwamba elimu ya lazima iwe kutoka la 7 mpaka form 4. Tumeshajiwekea hivyo kwamba ni lazima mwanafunzi mtoto asome la kwanza mpaka form 4. Hiyo ndio elimu ya msingi kwa sasa, sio la 7.
Mpaka kidato cha 4.
Sasa kama hivyo ndivyo, na tumebaini kwamba tunao ufaulu wa asilimia 98. Kwa nini hizi asilimia 2 zinatupa tabu kuzihangaikia kupoteza mabilioni ya fedha za walipa kodi kwenda kwenye kitu ambacho baadaye tutajisifia kwamba ufaulu ni asilimia 99. Nasema hivyo kwa sababu gani mwenyekiti? Ninachokishauri, maadamu tumeshaona la 7 wanafaulu sana, nilikuwa na shauri wasio wanafanya mitihani. Kwa sababu leo makaratasi yamechapishwa au wasimamizi wamepelekwa kila mkoa, sijui magari kila mahali, sijui nini, sijui wanalipana posho, sijui yani kuna vitu chungu mbovu, hela zimeteketea.
Yeah, na wamepelekwa.
Kwa maana ya mtaala mpya ambao unaanza, si ndio?
Leo huu si ndio wanafanya mitihani, mtihani
Yaani kwamba kwa nini
Ndio.
wa leo wasimamizi wapo.
tufanye mtihani? Hehe.
Darasa moja utakuta wawili huku wawili watatu.
Ndio.
Ndio.
Manake hata makaratasi yamechapishwa nchi nzima.
Ndio.
Manake fedha nyingi sana zimetumika.
Na imesafirishwa, sio tu kuchapishwa, imesafirishwa pia.
Yaani nakwambia fedha nyingi, watakao nielewa watanielewa.
Imesafirishwa.
Nasema hivi, hizo fedha zingepaswa kuokolewa. Tukasema tu la kwanza mpaka la 7. Mkishafika la 7 nendeni form 1. Ili tusihangaike na hii asilimia 2. Kwa sababu kwenye darasa unaweza ukakuta wamefeli sijui wanne.
Kwamba watu wapumzike tena warudi tena.
Sasa kwa nini wanne watuchapie, yani tuchapishe makaratasi ya watu wanne wakati tunajua watu 90 na ngapi watafaulu? Kwa hiyo hawa wanne tuwaingize tu kule, watafeli huko watakapoanza toka
Form 4.
Watakapoanza form 1.
form 4. Maana mimi nashauri kutoka la kwanza mpaka form 4 ndo uwepo mtihani. Hapa katikati
Kusiwe kuna mtihani wa kuwakata akapotea mtu. Manake na sio darasa la 7 sasa hivi, ni darasa la 6.
La sita kwa mtaala mpya.
Ndio.
Nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyekiti, hoja yangu mimi ni hiyo. Ni shauri serikali iokoe fedha za walipa kodi, tusiwe na mitihani hii. Kwa sababu mimi nakwambia, ishikeni maneno yangu, mtakwenda watakapokuwa wanatangaza matokeo mtaambiwa ufaulu ni asilimia 98 au asilimia 99. Sasa unahangaika na asilimia 1 kupoteza mabilioni, wakati hawa watu basi wote ungesema tu kwamba
Mabilioni.
Ungesema tu waende form 1.
nyie wote mmefaulu, nendeni
Ingieni. Ndio.
Nendeni.
form 1 wote. Sasa humu katikati kuna mitihani ya kawaida ambayo tu ya kawaida ya shule tu mnakwenda kama hii wanaofanya sasa hivi. Humu form 4 ukishafika ndo unatainiwa sasa kwa ajili ya kuingia form 5 na 6.
Unatainiwa ya kwenda chuo.
Kutokana na mamlaka niliyopewa na kamati, hoja yako imepitishwa na sijui mtagonga meza.
Labda niongeze kidogo kidogo tu kwamba miaka ya nyuma sisi tulikuwepo, ilikuwa mwisho kabisa mtoto akishafika darasa la 4 watoto walikuwa wanafanya mitihani kwenda middle school, Yaani darasa la 5, 6 mpaka darasa la 8.
Karibu. Karibu. Ndio.
Lakini baada ya kuonekana matatizo kama hayo aliyoelezea jaji hapa, wakafuta ile habari ya darasa la 4. Kwa hiyo mimi naungana na Jaji Manyota kwamba ni bora tu watoto wakishafika darasa la wakianza la kwanza waishie tu form 4 kule, alafu form 4 ndio watahiniwe. Asante.
Asante sana.
Jambo la heri na tuunge tu mkono hii hoja.
Hiyo imeenda.
Pamoja imeenda.
Hiyo imeenda. Sawa, tunaye Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama.